The schools are opening, and as the schools reopen, the preparation in terms of the preparedness on the side of government and the government institutions is very important. But of key highlight that I want to again buttress is the issue we've been discussing, and we talked about it even last week. I want to laud all Kenyans and my brothers and sisters in the media, and also other leaders who put up their voice against the ostensible plan that was there to increase school fees, and especially for this secondary school, by way of cutting capitation. That plan was there. I am sure I have engaged even with many people from the media who have also gone ahead to check from the principals in our day secondary schools. They had already actually issued the fee structure, which was indicating the plan that was there for the government to increase school fees by 9,300 shillings. That plan was there. It had been already effected. But I want to thank all Kenyans for putting up their voice against the increment of the fee for day secondary schools, because at least now learners can breathe and parents can breathe. Unfortunately, the government responded, but they fell short of the truth. And for the first time, we saw the government really playing a lot of public relations with the release of capitation. I thought it is an obvious thing. It's like when we pay salaries to the civil servants, and then the government puts up an advert telling Kenyans they have paid salaries for civil servants. There are things that are obvious. One of the obvious things is to set capitation to our institutions of learning.
Wabunge wa bunge la kaunti ya Siaya wametakiwa kuharakisha mchakato wa kutunga sera na kanuni zitakazolinda wajane. Akizungumza wakati wa ugawaji wa fedha za kuwawezesha wajane katika wadi ya kitongoji cha Siaya, Tabitha Ogutu ambaye ni mratibu wa mpango wa uwezeshaji wa wajane alihimiza kuwa ustawi wa wajane ni jukumu la pamoja.
Today we are in Siaya Township for the purposes of making sure that the widows' rights are taken care of and their economic issues. We are adding our voice, having been hosted by the area MC Honorable Otare, and through the support of Dr. Buroginga, who is the owner of this program that I coordinate. My name is Tabitha Ogutu. We are saying that the widow has to be protected and they have to be supported through the economic group so that they can get sustainable income. I am also urging the County Assembly of Siaya, led by our Honorable Speaker of the County Assembly, who is also my friend, Honorable Jojo Kode, that through the leadership of the County Assembly, the bill that was passed was a very progressive bill that if has the process of implementation and policy frameworks are hastened, is going to help deal with the many issues that the widows face, not just economically, but the legal issues that they continue facing. So I'm urging that let this bill start working, having been passed. And I know that Honorable Tare, that is represented here and is working very closely with the widows, will help push this in the County Assembly and through the leadership of the Speaker. I know that this is going to be solved. So we are urging the community that the widows issue is not a one-man issue. It is an issue that needs to be handled with everybody. Do not let a widow suffer while you are seeing. Let us protect a widow. They are a community responsibility.
We are appreciating because the women that are being helped are very much thankful, and they are seeing the benefit of devolution. It's something that if we can put our strength on, then we can move far. But yeah, we are assuring the widows as the community, as their leaders, we are going to make sure that the bill that is before the assembly, the regulations are going to be implemented in time so that they can access the service that they want accordingly.
Mchana wa leo nataka nishukuru kwa hii program ya Dr. Oburu Odinga, Dorcas, Tabitha and Mheshimiwa Obiro Tare, who is our MCA. Wametukumbuka leo na wametutembelea na wametuletea pesa ya table banking. Ninashukuru kabisa kwa sababu imekuwa mzigo mzito kwetu kulea watoto tukiwa peke yetu, kuwasomesha na kushughulikia mambo yao ya hata wakiwa wagonjwa. Nataka kuhakikishia widows ya kwamba na pamoja na wenye wametuletea pesa ya kwamba tutatumia hii pesa vizuri ili iweze kutusaidia. Tutafanya biashara ndogo ndogo na hii itatuinua katika maisha yetu ya kila siku.
Mtazamaji, tugeukie taarifa nyingine ambako hali ya huzuni ilitanda katika kijiji cha Kaliet, wadi ya Sagamian, eneo bunge la Narok Kusini, baada ya watu watatu kuaga dunia kutokana na makabiliano kufuatia mzozo wa ardhi. Sarakasi hiyo iling'oa nanga ambapo Geoffrey Chirchir wa miaka 37 kudaiwa kumuua nduguye watoka nitoke kwa jina la Vincent Chirchir kufuatia mzozo huo.
Asubuhi tulipokuwa nashughulika kwa mtu ambaye aliaga kwa kijiji chetu hapa, tukasikia kuna nduru kwa mzee anaitwa Rogony, mahali watu wameuliwa. Tukakimbia tukapata mtu anaitwa Victor ameua ndugu yake na village elder. Ningeomba kama mzee kijiji tupatiwe security, kwa sababu mzee kijiji ya Don Koske hakuwa na husika na maneno ya shamba pia na ya familia. Na hii familia ya Rogony kuna historia yake, ilikuwa heri ya vita tangu zamani. Kuna mwingine alikufa na hiyo mwingine tena aliua mtu ya mtu. Sasa ningeomba serikali tuketi chini kama wa kijiji tutatue, ama hao watu wahamishwe. Hiyo siwezi ficha hiyo, wahamishwe watatue maneno mahali walitoka, kwa sababu imeambukiza kijiji tambi zao. Mtu kama Koske ako na familia mingi sana na ameuliwa na hakuwa anahusika na maneno ya familia.
Kwa wakazi wa Kaliet Central walituambia kwamba kuna matendo imetokea katika kijiji chao. So walipotuambia tukafika hiyo sina haraka. Kufika kuna kijana mmoja anaitwa Victor Chirchir alikuwa ameua watu wawili, alafu kuna mwingine alikuwa amejeruhi kwa kichwa, alikata yeye kwa kichwa na kwa mkono. So sisi kama administration tunasema pole na tunakemea kitendo kama hicho katika hii area yetu. Naomba next time kitendo kama hiki kitokea, nafikiri kuna njia mwafaka ya kufuata, kuna njia ya sheria, alafu vile vile kuna wazee wa vijiji na wa nyumba kumi. Kukiwa na mzozo ya shamba, mtu aripoti hiyo maneno kwa mtu wa nyumba kumi ama mzee wa mtaa, ndio hiyo maneno itatuliwe, iwekwe kwa meza, inyoroshwe vizuri.
Nimekuja na backup nisaidie mwenzangu Edwin kwa hii visanga. Nasema tu pole kwa hao waathiriwa, familia nzima na kijiji na sublocation nzima. Naomba pia kitendo kama hiki, kama mzozo ya shamba iko vile mwenzangu amesema, kuna njia mwafaka ya kufuata, hasa kuanzia village elder kwenda juu.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya kutatanisha, niruhusu nichukue mapumziko mafupi, lakini usiende mbali, na rejea na taarifa zaidi baada ya mapumziko haya mafupi. Endelea kutazama.
Unatazama MwangazaTv, tumaini lako.
In Nairobi, choosing the right college can feel overwhelming. But at Jewel Technical College, your path is clear. Our January 2026 intake is open in the most marketable professions of today. Build your career with modern equipment, real industry exposure, train for success in today's most marketable fields, from hospitality and cosmetology to journalism and film, engineering, health sciences, ICT and AI, barrister, foreign languages and more.
Willkommen im Deutschkurs.
The earlier you secure your place, the faster you secure your future. The time to enroll is now. We are located in Roysambu, Jewel Complex 6th floor, next to TRM. To secure your admission, WhatsApp or call 0701 300 071. Let Jewel Technical College shape the professional you are meant to become.
Your home ready for an upgrade? Tired of furniture that's just ordinary? Welcome to Grandmark Furniture Hub, where high quality meets visionary design. We craft pieces that transform your space. Imagine sinking into our luxurious, ultra-comfortable sofa sets, or gathering you or your family around a stunning modern dining table set. Premium beds that scream quality and comfort, stylish coffee tables, TV stands that elevate your living room, side cabinets and office furniture that brings warmth and productivity together. From the softest fabrics to flawless hand-finished detail, every item reflects our promise, creativity and beyond, letting your style shine and allowing your furniture to tell your story. Ready to experience the Grandmark difference? Visit our Nairobi Utawala branch at Heritage Plaza or call us through 0710 228 888 or our Kisii Town branch at Magoma Peugeot Plaza adjacent to Quickmart Chiro, or call us via 0797 089 048 or connect with us on all social platforms at Grandmark Furniture Hub. Grandmark Furniture Hub, creativity and beyond.
Have you subscribed to our YouTube channel? If not, this is how. Go to YouTube, search for Mwangaza TV Kenya. Select Mwangaza TV Kenya YouTube account. On your right hand side, click that subscribe button and don't forget to hit the notification bell to ensure every time we update our content, you are on the know. Mwangaza TV Kenya, new and inspiring content every day.
Ukitaka mali safi kuja Kemuma. CCTV utapata Kemuma. Mulika mwizi. Electric fence utapata Kemuma. Automatic gate utapata Kemuma. Fire system, alarm system, fingerprint hapa, automatic gate. Mali safi. Kila kitu ya security ni Kemuma. Tumetambulika Kenya nzima Kemuma. Twende nalo. Twende nalo. Njoo nami. Twende Kemuma. Vitu ni fresh. Mali yote fresh. Hapana deal na mtumba. Kila kitu ni fresh. Ukitaka mali safi, njoo nami twende Kemuma Engineering System. Kwa security tuko fiti, hatuna competition, wanajua tuko fiti. Suka Kemuma.
Kemuma Engineering Systems. We mind your security.
Unatazama MwangazaTv, tumaini lako.
Naam, karibu sana mtazamaji wangu, nizidi kukujuza wakazi wa kaunti ya Murang'a wanalalamikia kupanda kwa gharama ya maisha, wakisema hali hiyo imeendelea kuwa mzigo mkubwa kwa familia nyingi. Wanasema bei ya bidhaa za kimsingi zimepanda huku fursa za ajira zikiwa haba, hali inayowafanya washindwe kukidhi mahitaji ya kila siku. Wakizungumza katika mtaa wa Maragi, eneo bunge la Kiharu, wakazi hao wanasema hali ya uchumi imezidi kuwa ngumu na kwamba wengi wanalazimika kupunguza matumizi au kuishi kwa madeni ili kuendeleza kujikimu.
Hii maisha imekuwa ngumu juu tulikuwa hakuna pesa, hakuna kibarua. Sasa tulikuwa tunakaa hivyo, ukipata kibarua ni ya kufua, unalipwa 300. Sasa 300 utafanyia nini? Unakula tu siku moja, kesho yake mnalalia, hakuna kibarua, mnakaa hivyo. Unangojea siku mbili kama tatu ndio upate kibarua. Ukipata kibarua tena ni siku nyingine tena moja. Sasa maisha ilikuwa inaenda hivyo. Sasa tulikuwa tunasukumana tu, hata kulala tulikuwa tunalala hata kama hatujakula. Juu huna pesa, utatoa wapi? Tunaweza omba watu wapunguze hata kama ni masomo, waachilie watoto kwanza wasome. Juu hata ukipata hiyo 300 na mtoto amefukuzwa, sasa hiyo 300 utakula ama utalipia mtoto?
Vitu za mijengo zimekuwa zimepanda juu sana. Ukiangalia simiti, mawe na vinginezo. Tunauliza serikali iangalie, ipunguze hiyo tax, angalau kila mtu aweze kujijengea nyumba. Tunaangalia mambo ya affordable houses ambazo kila mtu anaona ati anaweza jichukulia yake, lakini si kila mtu. Tufanye hivi, tuangushe hii tax, alafu kila mtu atakuwa anajijengea nyumba yake.
This affordable housing, stop building them in the same place. There are people with the land, but they don't have money to build a house like this, but they have the land. How do you promote them? You can come and build their houses, or you can lower the cost of cement and give them affordable loans that have no interest, so they are able to build their own house. Right now, the cost of living is so high, the food is so high. Now they are coming and giving up food, and they are not, we are not supposed to be given food. We are supposed to plant our own food, but because the cost is so high, they are using it like a target to give free food so that people can vote for them later. We are not going to allow that. Give us the seedlings, give us the irrigation water, we will grow our own food.
If only the government can come through and lower the cost of living. Because now you will see something like this has happened. Such a family has been left with such a good house. But are they going to sustain their livelihood? The food, the kind of things that they do, whatever their means, you know, there are kids who are learning. And now some of these things have really been affected by what we've been talking about, the cost of living. And so it is just a cry to the nation, the government, kindly, where possible, lower the cost of living so that we are able, at least people can be able to run their own lives without strain or struggles that we've been experiencing.
Naam, kwingineko ni kwamba viongozi wa kisiasa wamehimizwa kujiepusha na kuingiza siasa katika sekta ya majani chai na badala yake kuzingatia maslahi ya wakulima ili kuimarisha uzalishaji na masoko ya zao hilo. Mwenyekiti wa shirika la KTDA Chege Kirundi anasema kuingizwa kwa siasa katika sekta hiyo kumeathiri maendeleo yake, huku baadhi ya wanasiasa wakitoa taarifa potofu kwa wakulima wa majani chai.
Would only appeal to anybody who is not in tea business to seek advice from those ones in tea business, so that as he speaks or as she speaks, speaks from the knowledge position, not to mislead the tea growers. Some of the pronouncements we have heard from people not coming from the tea area have been misleading. So we would ask that whoever wants to talk about tea business, please consult, and they will consult freely. Most of the statistics are public. Please look at those statistics. And therefore, when you talk, you talk with facts, not to mislead the farmer. There is a proposal in Parliament to reduce this number to 3, and with gender equation to about 5. The contention here is, how do you move from 6 to 5? How do you rearrange the boundaries? The farmers are already accustomed to 6, and they elect 6 directors from their electoral areas. That is contentious. We do believe that with the turnovers that are with these factories, there's a need to retain the number 6. But the Parliament has the final say on this one. Last year, fertilizer came late. It's being distributed now, and we want to apologize for that lateness. However, I want to inform the all tea growers that this year we are hoping that we'll be able to bring the fertilizer on time in the month of June, July. And we are working towards this particular target. And we think that whatever we are doing will achieve that target. So we will ask the growers this year to be ready for fertilizer in June of this current year. Once you value add, that value added tea must find a market. How do you get that market? That's a major problem. And therefore, we are working on this, and we are happy that we're in line with the government on this issue, and therefore we are looking at how we can value add and get a market for the value added teas.
Mtazamaji, nikiangalia kwenye kopo la mkononi naona muda umetupa kisogo. Asante sana kwa kujumuika nasi hadi tamati ya leo. Akinisaidia kwa lugha ya ishara amekuwa ni Naomi Mathu, nami nafahamika kama Mariam Kendi. Mchana mwema, kwa heri kwa sasa.